Muujiza mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad. Tutaishi pamoja na muujiza huyu aliyokuja nayo Sayyidu Thaqalaini wa Rasulul Umma, Khairul Khalqi wa Habibul Haqqi Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Manabii mbalimbali waliopita katika ulimwengu walipita na miujiza, na wako wasiokuwa Waislamu wanafanya challenge. Manabii wengi wameonyesha miujiza yao. Iko wapi muujiza wa Bwana Mtume Muhammad? Na Qur'ani imeshuhudia hilo katika miujiza ya manabii waliopita, na nyote mnafahamu hilo. Saleh alitoa ngamia kutoka katika jabali. Nabii Musa alipiga bakora yake katika bahari kagawanyika mara pili. Nabii Isa aliwaponya watu wenye mbalanga, watu wenye vipara, akawafufua waliokufa kwa idhni ya Mola wake. Hata Nabii Muhammad ipo miujiza mingi aliyoifanya katika ulimwengu huyu wa Mungu, lakini hatutoigusa miujiza yote hiyo, na miujiza yote iliyofanyika na manabii waliopita kabla Nabii Muhammad, na miujiza yote aliyoifanya Nabii Muhammad, yote ilifanyika na ikamalizika kabisa, illa mu'jizatan wahidatan, isipokuwa muujiza mmoja pekee ndio ambao ni mu'jizatun al-khalidatu, muujiza ambayo unaishi kabisa milele na milele mpaka siku ya Kiyama. Ulikuwepo na upo na utaendelea kuwepo hata pale Nabii Muhammad ameshaondoka katika ulimwengu. Naam, ni muujiza endelevu allati jaa biha sayyidul awwalin wal akhirin, ambao alikuja nao bwana wa mwanzo na wa mwisho, wa khatamu rusulillahi ajma'in, na wa mwisho wa mitume wote Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atadruna ma hi? Munajua huyo muujiza ni muujiza gani? Ni muujiza upi? Ala wa huwa alquranul karim. Ni Qur'ani hii ambayo tunaishi nayo ndani yake. Ni Qur'ani hii ambayo tunapata kuisoma na kusomewa. Ni Qur'ani ambayo tunaburudika kila wakati na kila nyakati katika nyakati za sala. Huyo ndo muujiza mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad. Mtu anaweza akajiuliza, maneno tu yakawa muujiza? Maneno, naam, hayo hayo maneno ni muujiza tosha kabisa na muujiza endelevu kweli kweli. Kivipi sasa ni muujiza? Ungana na mimi katika khutba yetu hii ili uweze kupata fawaid mbalimbali kweli kweli. Falquranul Karimu mu'jizun fi fasahatihi, ni muujiza katika ufasaha wake. Wa balaghatihi, ni muujiza katika balagha yake. Mu'jizun fi ulumihi wa ma'arifihi, ni muujiza katika sayansi yake na katika kuitambua kwake. Mu'jizun fi qasasihi wa akhbarihi, ni muujiza katika visa vyake na habari zake. Mu'jizun fi ahkamihi wa tashri'atihi, ni muujiza katika hukumu zake, ni muujiza katika hukumu yake na katika sheria yake. Hichi kitabu tulicho nacho ni kitabu adhimu kabisa kabisa. Kitabu Allahi fihi naba'un ma qablana, ni kitabu cha Allah, ndani yake muna habari za yale yaliyokuwa kabla yetu. Wa khabarun ma ba'dana, ndani yake muna habari za yale yatakayokuja baada yetu. Wa hukmun ma baina aidina wa hukmun ma bainana, ndani yake kuna hukmu ya yale yanayotutokea sasa hivi. Ni kitabu kisichochuja, ni kitabu kisichochosha, ni kitabu hakina agano la kale na agano jipya, kinajirinyu kila wakati na kila zama, kinakwenda sambamba na nyakati. Masahaba walikielewa sawa na nyakati zao, na sisi tunakielewa sawa na nyakati zetu, na watakaokuja watakielewa sawa na nyakati zao. Hicho ndo kitabu chake Allah jalla fi ula. Huwa hablullahi almatin, ni kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti kweli kweli. Wa nuruhul mubin, na ndiyo nuru yake iliyokuwa ya wazi kabisa. Huwa dhikrul hakim, ndiyo utajo uliojaa hekima za waziwazi na zilizokuwa nyingi mno. Wa huwa siratul mustaqim, na hiyo na ndiyo njia iliyonyooka kweli kweli. Hiyo Qur'ani tunayoizungumza, huyo muujiza wa Bwana Mtume Muhammad tunaoongelea, ni ndani yake hakuna matamanivu ya watu, wala taltabisu bihi alalsina, ndani yake hapajaingia ndimi za watu. Ni kitabu pekee ulimwenguni hakijawahi kuchafuliwa, hakijawahi kukaguliwa, hakijawahi kuingizwa uchafu wa aina yoyote. Hakuna rai za watu na fikra za watu ambazo wameingiza katika kitabu hicho. Wala tushaabu bihi al-ara, ndani yake hakuna rai za watu, ndani yake hakuna rai za yoyote zilizoingia katika kitabu hicho. Wayasba'u minhu alulama, wanawachuoni daiman wa abadan, kila wakati na kila zama, kila karne na karne, hawashibi kuvumbua na kupata mapya kabisa kutoka katika hicho kitabu chake Allah jalla fi ula. Wa huwa alladhi, ni kitabu ambacho hata majini walipokisikia aya zake, waliposikia maneno yake, walistaajabishwa kweli kweli na habari na maneno ya kitabu hicho. Allah alimsimulia Bwana Mtume Muhammad akamwambia, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sema Muhammad, hakika nimefunuliwa mimi ya kuwa ipo kundi moja la majini pindi lilipoisikiliza Qur'ani, likasikiliza aya zake zilivyopangwa, maneno yake ya ufasaha na balagha ya hali ya juu, lilipomaliza likenda kwa wenzio likawambia, hakika yetu tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Tena wakasema yahdi ila rushdi, hiyo Qur'ani inaongoza katika uongofu. Hiyo ndio Qur'ani ambayo alikuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Man alima ilmahu sabaq, ambaye atakayesoma ilmu yake, ambaye atakayejifundisha ilmu ya hiyo Qur'ani atakuwa ametangulia kabisa kabisa. Waman qala bihi sadaq, na atakayesema kupitia Qur'ani hakika huyo atakuwa amesema kweli. Waman daa waman amila bihi ajar, na atakayeitumikia akaifanyia kazi akatenda kama ilivyoeleza, hakika huyo atakuwa amejipatia ujira wake kweli kweli. Waman hakama bihi adal, atakayehukumu kupitia hiyo Qur'ani atakuwa amefanya uadilifu wa hali ya juu. Waman daa ilayhi hudiya ila siratin mustaqim, na atakayewaita watu kupitia hiyo Qur'ani atakuwa anaongoza katika njia iliyonyooka. Hicho ndicho kitabu alichokuja nacho Bwana Mtume Muhammad. Ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hakika hicho kitabu mnachokisikia, la yatihi albatilu min baini yadayhi, hakika batili haikifiki, hakitofikiwa na uovu na batili mbele yake na nyuma yake. Ni uteremsho uliotoka kwa mwenye hekima, mwenye kusifiwa. Qur'ani yenyewe ilijitangaza waziwazi, ikajitaja kweli kweli katika aya mbalimbali. Hatuna muda wa kuzitaja aya zote, tosheka na aya mbili tu ndani ya Qur'ani. Suratu Hud, aya yake ya kwanza Mola wetu alisema Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Allah anasema ni kitabu ambacho zimewekwa wazi aya zake kisha zikapambanuliwa kutoka kwa mwenye hekima, mwenye habari.
Katika suratu Taha amefunika kabisa kabisa, akasema tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula, hakika hiyo Qur'ani ni utamsho uliotoka kwa yule aliyeumba ardhi na akaumba mbingu zilizokaa juu. Ni maneno mazito, ni maneno magumu, ni maneno ambayo ndugu zanguni sisi tunayafanyia maskhara, lakini ni maneno makubwa kweli kweli. Hata Bwana Mtume Muhammad aliambiwa na Mola wetu, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutakuteremshia wewe Muhammad maneno yaliyokuwa mazito kabisa kabisa. Qur'ani hii ambayo tunaisikia ndugu zanguni imeteremka kwa njia tatu au mbili. Alieleza hayo al-Imam an-Nasa'i katika sunani yake, na al-Imam al-Hakim katika mustadraki wake, na Ibn Abi Shayba ameeleza katika musannafu yake, na al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake Asma'u wa Sifatu, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah, Mtume anasema anzala al-Quran jumlatan wahidatan hatta wada'a fi baiti al-izzati fi as-sama'i ad-dunya wa nazalahu Jibril ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani imetoka ikiwa jumla jumla, ikiwa kamili kabisa, kutoka kwenda katika Baitul Izza, katika mbingu hii ya dunia. Kisha Jibril akawa anafanya harakati ya kuchukua kipande kipande, nusu nusu, kumshushia Bwana Mtume Muhammad duniani. Qur'ani ilikuja hivyo. Ilipomshukia Bwana Mtume Muhammad, walikuwa watu masahaba zake, wanafunzi zake walioketi pamoja naye, waliosoma katika chuo cha Muhammad ibn Abdullah, kazi yao ilikuwa ni kuandika yale ambayo Bwana Mtume Muhammad anashushiwa kutoka kwa Mola wetu. Walikuwa wakiandika katika mawe, wakiandika katika migomba, ilikuwa namna hiyo. Ulama sira ikhtalafa ahlu siyari fi tahdidi adadu kitab kutabi alwahyi. Wanachoni wa sira wametofautiana idadi ya waandishi wa wahi walikuwa wangapi. Faminhum man ja'alahum 13, wako wanachuoni walisema walikuwa idadi yao ni 13. Wa minhum man jawazahum bihim al-20, na kuna wale walisema idadi yao walikuwa ni masahaba 20. Bal al-Imam Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya, yeye akasema kwamba walikuwa ni masahaba 23, na akawataja katika kitabu hicho. Hakuna muda wa kuwadondosha mmoja baada ya mwingine. Qur'ani ilikwenda hivyo mpaka Bwana Mtume Muhammad anakufa. Qur'ani inaandikwa katika njia hiyo niliyokuambia. Alipochukua utawala Abu Bakr as-Siddiq, katika ukhalifa wake kulitokea maaraka ambayo ilishiriki masahaba wengi ambao ni mahufadhul Qur'ani, na wakauawa kabisa wengi katika maaraka hiyo. Wakapata hofu serikali ya Abu Bakri. Walipokaa chini wakasema hii Qur'ani inaweza ikapotea kwa idadi kubwa ya waliohifadhi Qur'ani wameuawa katika vita hivyo. Wakaleta fikra Qur'ani itolewe katika migomba, itolewe katika mawe, iwekwe katika nyaraka maalumu, itengezwe kitabu maalumu. Hapo ndipo ilikuwa mara ya kwanza ikatengezwa mushafu ikahifadhiwa na Abu Bakri Siddiq. Habari zilikwenda mpaka zama za Uthmani, mpaka zama za Umar, mpaka ukhalifa wa Uthman ibn Affan. Wakati huyo nakwambia Uislamu umeshapanuka kiasi kikubwa. Uislamu umeshafika mpaka Afrika, Uislamu umefika mpaka Ulaya, Andalus, nchi za Hispania. Uislamu umefika mpaka Mongolia, katika mipaka ya China. Sasa si Waarabu tena wenye kuipata dini, mpaka sisi Waajemi tukakuwa tumeipata dini. Qur'ani haikushuka kwenye msomo mmoja. Qur'ani imeshuka kwenye misomo zaidi ya 10 kama wanavyotueleza watu wa Qur'ani. Ikawa ile misomo inatuchanganya sisi watu ambao si Waarabu halisi. Uthman ibn Affan alipoona hilo akalichunga mapema kabla watu hawajagawanyika. Sababu mimi nikisoma msomo huyu, kwa sababu sisi si Waarabu na Kiarabu sio lahaja yetu, akija mwingine aliyosomeshwa na mwalimu mwingine katika kisomo kingine, mimi na yeye tunaanza kugongana, kuzozana. Uthman ibn Affan akasema misomo yote wekeni kando, kaleteni ile Qur'ani iliyohifadhiwa kwa Abu Bakr as-Siddiq, ikaletwa, ilikuwa ni musahafu mmoja duniani, na hapo ndo mwanzo wa kuchapisha misahafu mingi na ikasambazwa kwa kila nchi ambazo zilikuwa zikitawaliwa na Uislamu. Na ndio maana misahafu hii mnaiona ina chapa ya Ar-Rasmu Al-Uthmani, ni rasmu ya Uthmani. Mwanzoni katika utawala wake ndo alichapisha, zikatoka chapa nyingi akazisambaza ulimwenguni. Qur'ani ilikwenda hivyo. Watukufu wa Kiislamu, sasa kwa kumaliza, kwa sababu muda unatuacha, Qur'ani ni muujiza vipi? Qur'ani itakuwa muujiza vipi? Ungana na mimi katika khutba ya pili ili nikuongoze na nikuonyeshe aya moja mbili, japokuwa zipo nyingi, lakini utatosheka na moja na mbili ya kukuonyesha kwamba Qur'ani ni muujiza tosha aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, wa nas'alu Allaha al-azim al-jalil an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasin lah. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Sote tunakubaliana, haina shaka ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni rasulul ummi, ni mtume ambaye hakujua kusoma wala kuandika, na hii Mwenyezi Mungu ameifanya kwa maksudi na kwa hikma yake. Naam, na ukitaka kujua hilo nenda katika habari za Sulhul Hudaybiyah mwaka ule wa 6, walipofanyia na mkataba na Makuraishi wa Makka. Katika mikataba walioweka mwandishi alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Mwanzoni mwa ule mkataba aliandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Makuraishi wakamtaka afute ile bismillah. Ali aliona ni jambo zito kwako kuifuta jina la Allah baada ya kuwa ameshaliandika. Bwana Mtume Muhammad alimwambia, nipe hiyo karatasi nionyeshe wapi imeandikwa niweze kuifuta. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hilo alikuwa hafahamu kusoma Bwana Mtume Muhammad, na Mwenyezi Mungu ameleta kwa maksudi ili aje kuwa ni al-ummiyu alladhi allama al-mutaallimin, ni ummi ambaye atawasomesha wasomi wote duniani. Hilo tunakubaliana. Sasa tazama huyu bwana ambaye karne ya 7 hawajaibuka masayansi, wanasayansi wa hali ya juu, hawajaibuka na vyuma vyao na mailmu yao na mavyeti vyao na madigri yao, lakini karne ya 7 Qur'ani ya Muhammad inatuonyesha mtoto tumboni anavyotoka steji baada nyingine, anahama steji baada nyingine mpaka anakuwa mwanadamu kamili. Tutaulizana, Muhammad aliyajua wapi haya wakati alikuwa hajui kusoma wala kuandika? Karne ya 7 Qur'ani yake inasema Suratul Mu'minin, Mwenyezi Mungu anaeleza, anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Qur'ani inaeleza kwa hakika tumemuumba mwanadamu kutokamana na asili ya udongo. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukajalia nutfa, tone la maji ya uzazi, tukaliweka katika fuko maalumu, tukaliweka katika kalio madhubuti. Faja'alna, kisha akasema thumma khalaqna nutfata alaqatan. Sikiliza, Allah anasema kisha tukaumba ile tonye la maji ya uzazi tukalijalia likawa ni kipande cha damu.
Fakhalaqna al'alaqata mudghatan, kisha tukaiumba kile kipande cha damu tukakifanya kuwa ni kipande cha nyama. Fakhalaqna almudghata idhama, kile kipande cha nyama tukakiumba tukakifanya kuwa mifupa. Fakasawna al'idhama lahma, kisha mifupa ile tukaivika nyama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukataka sisi tukaumba kiumbe mpya. Hii ni Qur'ani ya Muhammad. Na mwenyewe katika mafundisho yake alieleza akasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Nasema hakika ya mmoja wenu inakusanywa maumbile yake siku 40 anakuwa ni kipande cha maji ya uzazi. Kisha akasema thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik. Mtume anaeleza 40 ya kwanza anakuwa hivi, 40 ya pili anakuwa kipande cha damu, 40 ya tatu anakuwa kipande cha nyama. Muhammad anaeleza kwamba mpaka mwanadamu akamilike katika tumbo la mama yake inachukua siku 120. Hapo ndipo anakuja anapuliziwa roho. Haya Muhammad anafundisha karne ya 7, karne ya 19 ndo wanakuja watu kuvumbua hayo na kuyaona. Tukiulize swali, Muhammad aliyatoa wapi kama hii Qur'ani yake si muujiza tosha? Ndio maana Qur'ani ikasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tutawaonesha dalili mbalimbali, alama mbalimbali, miujiza mbalimbali yanayotokamana na hii Qur'ani mpaka wenyewe watakiri kwamba haya ni maneno ya haki na maneno ya kweli. Muda umetuacha, lakini tumalize na aya moja tu, japokuwa zimekuwa nyingi. Qur'ani ya Muhammad imeashiria kwamba vipandwa hivi vya gari, tukutuku, bajaji, ndege, nyote munakiri ya kwamba zama za Mtume Muhammad hazikuwepo hizo, lakini Qur'ani yake imeashiria kwamba haya yatakuja. Soma Qur'ani Suratu Nahli, Mungu alieleza akasema, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Qur'ani ya Muhammad inasema wal khayla, na mafarasi, farasi hizo, wal bighala, na nyumbu, wal hamira, na punda. Haya mambo ndio ilikuwa vipandwa vya zama za Mtume na masahaba. Mungu anasema hivyo, mafarasi, nyumbu, punda, haya tumeyaumba litarkabuha, ili muwapande hao, wazina, na iwe ni mapambo. Sikiliza, weka mstari mwekundu, tena weka mistari miwili kabisa ya rangi nyekundu chini ya kilma wa yakhluqu ma la ta'lamun. Baada ya kueleza hawa wanyama ambao ndio ilikuwa ni vipandwa za mazao, Allah akasema na tutaumba vipandwa vingine ambavyo nyinyi hamvijui, ambao masahaba hawavijui, ambao Muhammad havijui, lakini Qur'ani inasema tutaumba vingine ambavyo nyinyi hamvijui. Question mark na kuuliza, hivyo vipandwa ambavyo masahaba na mtume hawavijui ni vipandwa gani? Jawabu unalo kichwani mwako. Ikhwani, Qur'ani ya Muhammad ni muujiza tosha kweli kweli, na muujiza mkubwa. Yapo mengi kabisa tungeeleza, lakini muda haututoshi na umetutupa mkono. Tutosheke na haya na tujue kwamba tuna kitabu na tujifaharishe kwa hilo, na tusiache kukisoma kabisa kabisa. Hakika hii ni zawadi aliyotutunuku Mola wetu mtukufu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.